Madarasa yote haya tunayojenga yakawa ni makambi ya mbu, wanalala mle, wanakuja kusala pande nde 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 nde, washamaliza ibada. Huyu mbu si ndiye anamaliza Namruza? Si alikuwa mfalme huyu? Alijiona na kiburi mbele ya Allah. Mungu alimmaliza kwa nini? Mbu. Tena wasomi wanasema mbu mwenyewe alikuwa mguu mmoja hana, alipumua akaingia kwenye pua humu, alijiita Mungu, akaenda kukaa kwenye ubongo huko. Akimvuruga yule anachanganyikiwa, anachoulizwa na watu wake hakijui na anachosema hakijui. Mmoja alipita bahati mbaya tu akampiga kofi, kichwa kikakaa sawa, akamwambia mnasemaje? Watu wakajua ni mchezo, wakiona mfalme anaharibikiwa, nenda kamtie kwenzi, kichwa chake kinatulia. Mungu anampa njia za kumwondoa za dharala. Walimpiga kwenzi na ikawa bado hakijatulia, mwisho akashika mche tu kumpiga namna, ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu ndio asbabi. Huyu mbu Mungu anaweza akamfanya akamjalia akawa anafanya ibada humu, kamtaja mpaka ndani ya Qur'an, inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udhatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathalan yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wama yudhillu bihi. Huyo ndio Mungu kamtaja ndani ya Qur'ani. Tuna wasomi hao wengine madokta hapa wanasimama wanaelezea, lakini huyu huyu dokta anayesimama hapa anazungumza, wallahi mbu akitua kwenye mkono hapa hafanyi ajizi eti amfukuze hivi, anatuliza elimu yake, akili yake, ufahamu wake, ili mradi aende akampige ampatie tu pa. Sijui tumeelewana vizuri. Ukimwendea ovyo anaruka, ana macho karibu 100, wataalamu wanakuambia mbwa ana uwezo wa kuona umbali wa mita 100, goli hadi goli usiku. Wewe unaweza kuona hivyo? Na anajua pale pana mtu kalala, na akienda hamvamii ovyo, kwa sababu yeye ana njaa ya damu. Hapana, anapita sikioni kwanza, ndee, anakukagua, maana huwa hanyonyi damu ya maiti mbwa hata siku moja. Anachukua damu ya mtu ambaye ni fresh na akili zake, ili na yeye arutubishe akili vizuri. Akiona umekaa tu anatua, anajaribu kuingia kwenye masikio, akiona wewe umekufa anakuacha. Akiona wewe umeshtuka tu anasema hii ndio damu fresh. Angalia huyu mbu namna alivyokuwa na akili, anakutafutia kona tu pepesi, akitulia anyonye aondoke. Ndio Mungu amemtaja ndani ya Qur'ani. Wenye akili wakimwona mbu wanajua Mungu ana fani kubwa sana. Ndio mdudu ambaye ametoa ajira nyingi duniani kuliko mnyama yoyote, kuliko mdudu yoyote. Leo unamkuta mtu mkurugenzi wa hapa Zanzibar anatembelea gari la milioni 400. Ukimuuliza kazi yako nini, anakwambia mimi ni mkurugenzi wa kupambana na malaria Zanzibar. Zanzibar bila malaria inawezekana? Manake bosi wake huyu ni mbu. Wakifa wa mbu wote huu anarudisha gari serikalini, hana mafao tena, hana chochote. Ndio maana unakuta hakuna dawa ya kuua mbu duniani hata.
Lakini pamoja na teknolojia kuwa kubwa, na sisi wenyewe tubadilike kufanya kualika kwa wingi hizi ijtimai kwenye magazeti, kwenye maredio. Usiseme kwamba watu wamezoea Coca-Cola kila siku inanywewa, lakini kila siku inamaliza mamilioni kwa ajili ya matangazo. Na sisi tujitolee kutangaza maijtimai kwenye matv humo humo, wanamuruka huko humo, na wewe jitokeze kwamba wote mliotoka kwenye veita huko kwenye muziki hiyo mnaalikwa kwenye ijtimai, mje.
Wanaharibu vizazi vyetu. Leo wasanii wengi wakubwa ni Waislamu, uongo kweli? Na wameshika mapesa, wameshika mambo ya maana. Shekhe, ni vijana wa Kiislamu. Mtu anatembea pale yuko nje, hana hata wasiwasi. Watoto wetu hao utawakataje? Zuchu si Muislamu, baba bibi mamake si Khadija, umeelewa? Wote hawa Wazanzibari, akina Diamond huko kutoka Kigoma, kwa watu wenye elimu wanarusha muziki huko, mpaka watoto wadogo wanaiga. Vijana wameharibika, kila mtu anakuambia mimi nikiwa msanii.
Nitatoka, nitatoboa, nitatoboa. Na yeye anaenda asubuhi, ananunua kiatu, anavaa namba 6, ananunua kiatu namba 12. Akikata kona kinatokeza kiatu, Abdalla huyo anakuja. Tena kiatu kilo 5 mpaka 6, utapata mtoto wewe. Kwenye saizi hakuna kitu kikubwa kinachofanya kazi kama miguu. Sasa ushaiua miguu kwa kuvalisha viatu vya kilo 10 10, alafu uje uoe umwambie Mungu mimi watoto sipati, utapataje? Na sehemu za kukanyagia zile njia ili ufunge yale magoli zishaharibika, zinabeba vitu vizito humu ndani. Huwa anasema Dimoso, unawaambia ya mambo Allahu Akbar, huwa unawaambia watoto wanavalia suruali chini, maboksa yote yanaonekana. Zamani ilikuwa huoni boksa ya mwanaume ikoje wala ya mwanamke ikoje, sasa hivi zote zinaonekana, suruali zinapigwa, alafu kijana anavaa kitisheti kile cha mdogo wake aonekane na yeye bouncer kidogo, alafu kula yeye anakula kwa mama huko maskini. Akitembea sasa amechoka, ndio anashuka ile miguu sasa, anarusha vile viatu.
Yule jamaa kaukata kweli kweli, maana buti lake tu lile peke yake 180,000 lile. Umeona hilo jinsi lake la kuliwaliwa, mpaka Wachina akaona kumbe wabongo huko hawataki zile nguo nzuri mpya mpya, wakitengeneza yale majinsi wanayakata kabisa, wanablashi kabisa namna yamekuwa zina bei zile shete. Unaweza ukakuta kijinsi kimoja tu 90,000. Ukienda kushona suruali mpya ina kila kitu 12,000, kila kijinsi kile 90,000. Na yeye anajifaharisha kuona kwamba yeye ni msanii. Sasa bora amuombe Mungu amweke katika hali nzuri ya kushika ile dini, ndio kwanza anajiongezea laana. Na yeye akaambiwa ni msanii, kichwa hicho kikubwa, anapita naimba ovyo barabarani, yo yo, mimi chizi, akili zangu fyatu, natereza kama chatu, naruka kama ninja. Wenzao wanambia kamua baba, akamue nini? Kaharibikiwa huyu, akamue nini? Na yeye kaharibikiwa. Leo ukifunga kilemba na tasbihi utembee kijana mdogo barabarani, unamtaja Allah tu, unamtaja, utasikia maskani da, hawa wazee wa msikiti wabaya sana, keshapigwa huyu sasa hivi anafagia msikiti tu. Kumbuka Mariamu alizaa mtoto awe hadimu wa msikiti, wao wanao wakiwa msikitini, unasema kapigwa. Wallahi Waislamu, naomba tujipange, tuipokee hii kazi kwa mikono miwili na tushirikiane na maamiri inshallah, na Mwenyezi Mungu atufungulie kheri hapa duniani na kesho akhera inshallah. Lakini ujumbe wangu kesho na ujumbe mzito, na kila mtu ajipange, tuseme inshallah, na mambo mazito ambayo nimeandaa kuyazungumza baada ya asri siku ya kesho. Allah atujalie, atupe uzima ili tuweze kufanikisha katika hii njia ambayo tunaiendea kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache niseme wa afa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu
Hayaka.
Hivi ni vidume vya Allah. Watu wengine wadhani asingeweza kuchekesha tumbo lake hapa, lakini kachekesha nalo hapa, na usingefika magharibi angekwenda mpaka saa 2 hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini katuahidi inshallah kesho kuna jambo muhimu baada ya asri, tuwe ni hadhiri. Huyu ndio anaitwa Sheikh Isa Johni Luvanda. Kwa hiyo muda huu tumshukuru kwa kalima aliyotufikishia. Tujiandae kwa ajili ya kujitolea fi sabilillah. Tuko tayari kujitolea fi sabilillah inshallah. Inshallah. Nadhani kesho yote atakamilika. Ila muda huu inshallah tujiandae kwa ajili ya sala tukufu ya magharib. Baada ya sala magharib kutakuwa na mzungumzaji anaitwa Dimoso, atazungumzia mada inaitwa mahaba. Mada inaitwa mahaba.